Gilly Bonny Online TV.
Wa Simba pia akiwa anamkataa. Hii kwako wewe kwanza uwaga unaichukuliaje?
Kwanza mimi inanipa nguvu. Unajua mimi sio wa kwanza kukataliwa. Sawa? Ngoja kwa kelele kwanza. Ngoja kidogo. Yaani mimi kadri unavyonikataa ndio unanipa hamu ya kupambana, kwa sababu unanionyesha madhaifu yangu yako wapi, wapi nakosea, wapi napatia. Kwa kitendo cha mimi kuendelea kukosolewa, nashukuru Mungu kunanifanya mimi niendelee kupambana kwa kweli.
Dabi haina kipengele tarehe 25, siku ambayo hata wewe pia uliitamani kwa muda mrefu sana. Dakika 90 zinaenda kuwa za aina gani? Tukuite mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Simba, lakini leo sasa nimekuja kama mdau wa soka. Yoyote atakayeshinda mimi nashangilia, lakini kiukweli Yanga wana morali sana. Yaani viongozi wetu wa Simba ni kama wametukatili mashabiki wao, kwa sababu wametunyima haki yetu ya msingi. Ukiangalia hapa rangi nyingi ni kijani na njano, kwa hiyo imeniuma kwa kweli. Tungepewa tu haki ya msingi ya kuja kushangilia, yaani kama dabi ilikuwepo wangeposti tu mapema.
Lakini wamesema kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu. Labda kimya chao ambacho wamekaa muda mwingi leo wanakuja kuonyesha kwenye pichi hapo Benjamin Mkapa.
Hakukaa kimya ni ishara ya uoga, ishara ya uoga, tunaogopa. Ila kiukweli Yanga anatisha jamani. Hata kama ningekuwa mimi ningekaa kimya. Oya. Huwezi kusema unaenda kwa watu unapata wapi nguvu? Kwa hapa penyewe mimi siwafichi. Mimi nitaamini Simba anakuja nikimwona uwanjani.
Kwamba anaweza asije.
Performance za Yanga ni hatari, ni hatari. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana bado huna imani kwamba Simba analeta timu uwanjani?
yani mimi bado sijaamini. Hadi nimeona nimekuja nimevaa nguo za nyumbani. Sina imani kabisa kabisa.
Wamevaa nguo nyeusi, maana yake nguo za msiba.
Kabisa leo bana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yanga amejiandaa vizuri kwenye dabi.
Kuona asilimia kubwa ya watu ambao wamekuja kutazama mchezo wakiwa wamevaa jezi za Yanga, za Simba zilikuwa zinahesabika. Hii inaashiria nini kwenye mchezo leo?
Yaani tumeona tusiwape kombe na mapato. Yaani tumeona kabisa tusiwape kombe na mapato. Yaani Yanga kuwa bingwa ni swala ambalo lipo tangu msimu unaanza. Sio, unanielewa? Hizi heka heka za mwishoni huku zimeletwa na bodi ya ligi. Lakini Yanga alikuwa bingwa tangu mwanzo wa msimu. Sasa tukapiga hesabu. Tukitangaza hii dabi tunawapa hela, alafu kombe wanachukua. Kwa hiyo tumeona angalau tuwapunguze. Kwa hiyo mimi nadhani sababu ya msingi ni mapato tu ndio imetukwamisha kufanya promo. Lakini swala la ubingwa nadhani kila mmoja anajua bingwa leo ni nani. Yeah.
Kwa kauli ya ubaya ubwela ya msimu huu, unahisi kwamba wana Simba nyie mmeitendea haki?
Ubaya ubwela umeonekana, ubaya ubwela umeonekana. Yaani hadi leo bingwa anaamuliwa kwa mechi ya mwisho. Ni ubaya ubwela mzee. Yaani hadi bingwa anatafutwa leo. Leo ndo anatafuta bingwa. Ubaya ubwela wa kutosha. Bodyguard yuko wapi? Sogea karibu.
Kwenye timu yako naona ni kitu gani ambacho kimemiss mpaka sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu?
Kwanza vimemisi tu vitu vingi. Cha kwanza ni performance. Umeelewa? Yaani timu ilikuwa haina muendelezo wa performance nzuri. Cha pili timu imekosa hamasa. Yaani nadhani mood iko down kabisa ya wachezaji. Siamini kama kuna chochote cha kuipandisha mood. Cha mwisho kabisa tushakata tamaa ya ubingwa. Nadhani medali inatutosha. Tujiandae tu na msimu ujao.
Unadhani medali inaweza ikawa ni sababu kubwa yenyewe kujivunia kwamba mna timu nzuri?
Sasa kuna kingine, uwezo wa kupambana na Yanga dakika 90 hatuna. Na mechi za leo zitakuwa zina mapicha picha mengi. Mimi natamani niongee aliyopo moyoni, lakini naona muda bado.
Yapi hayo ya moyoni haya?
Mimi nadhani kwamba kuna mengi matukio, kila mmoja atashangaa hapa uwanjani. Mimi naambia matukio ni mengi.
Kama lipi? Kama lipi?
Kwanza kuna uwezekano kwa nilizonazo mechi haishi.
Wanasema kwamba
Dakika 90 hazifiki.
Haziishi.
Nani anakimbia uwanjani?
Yaani kuna mmoja anasepa.
Nani? Yanga.
Wewe utaona sasa.
Yanga au Simba?
Anakimbia. Yaani leo mechi haishi. Si mtasema mechi haishi.
Wanasema kutokuwepo kwa Aziz Ki labda kunaweza kuwapa nafasi Simba kushinda mechi hii.
Amna, siopo Chama, yupo Pacome, yupo nani, kwa bado mechi ni ngumu. Yaani Yanga wana kikosi kipana kwa kweli, bado wana uwezo wa kupambana sana. Mimi I believe wana uwezo wa kupambana. Mengine tumwachie Mungu mipango yake. Lakini kama kuna miujiza anaisubiria, ni Simba leo kutoa kombe hapa. Itakuwa ni miongoni mwa miujiza ambayo haijawahi kutokea. Kwa sababu performance bado tuko chini sana ukilinganisha na performance ya Yanga.
Bana, mimi nitaka nikuulize dakika 90 unaonaje matokeo, lakini ulivyoniambia mechi haitaisha, swali langu limeishia njiani.
Matokeo ya mwisho Yanga bingwa.
Bana, Mchome anamaliza hivyo akiamini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.